Umma huu ameukirimu Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa yaum al-qiyama ndio umma wa kwanza utakaopita juu ya sirat. Barabara ya sirat itakapowekwa na Allah azza wa jalla juu ya mgongo wa jahannama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama inda muslimin fi sahihi, fa akunu ana wa ummati awwala man ujiz. Ikishatandikwa sirat, ishawekwa juu ya mgongo wa jahannama, ndio barabara ya kupitia ya pekee ya kwenda peponi. Sasa mimi na ummati wangu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tutakuwa ni wa kwanza wa kupita juu ya hiyo sirat. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam karamaha Allah azza wa jalla wa sharafaha Allah azza wa jalla bi an takuna awwala ummatin tadkhulu aljanna, ndio umma wa kwanza wa kuingia peponi. Pepo zimefungwa, hazitafunguliwa kwa mtu yoyote wa kwanza isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hazitafunguliwa kwa umma wowote wa kwanza isipokuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akatuambia nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah, sisi ni wa mwisho kuja katika umma, sisi ni umma wa mwisho. Baada umma huu wetu hakuna umma mwingine utakaokuja, ni siku ya kiyama. Lakini al-awwaluna yawm al-qiyamati, sisi ndio wa kwanza siku ya kiyama, wa kwanza kupita juu ya sirat na wa kwanza kuingia peponi. Ayuha almuslimun, tukishayajua haya, tukishayasikia haya tuliyoyasikia, sisi na kila mmoja wetu na mimi nzungumzaye na kila Muislamu, tushajua na tushaweza kufahamu utukufu wa kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wajibu wa kila Muislamu ya kutekeleza kwa sababu ya kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni umma uliopewa khairia, uliopewa ubora, na haukupewa ubora kwa jambo lingine lolote isipokuwa kwa jambo ambalo umma huu Allah azza wa jalla ameusifu kwamba umesimama juu yake, na jambo hilo umma huu umekita nalo wakati ambapo umma uliopita wote uliotangulia nyuma jambo hilo wamelitupilia mbali. Ubora wa umma huu ukatokamana na kule kumwamini Allah azza wa jalla na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuamini kikweli kweli na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama kikweli kweli, na kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa sababu ya misingi hii ndio ukawa ni umma bora, na ndio msingi huu unaomfanya kila Muislamu saa zote kufahamu maana ya kuwa sisi tuko katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishayapoteza haya, itakuwa sisi basi hatujakuwa na tofauti wala hatujaonesha ubora wa aina yoyote na umma zilizopita nyuma. Kwa sababu kwa mfano kazi ya al-amru bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar, lao tutaitupilia mbali, basi itakuwa hatuna tofauti yoyote sisi na Mayahudi na Manasara, kwa sababu wao wamelaaniwa ndani ya Qur'ani.
Katika ulimi wa manabii wao Allah azza wa jalla ameeleza kwamba wamelaaniwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa Bani Israil, wamelaaniwa Bani Israil katika ndimi za manabii wao, ala lisani Dauda, katika ulimi wa Nabii Daud na ulimi wa Isa ibn Maryam, kwa ajili ya yale maasi waliokuwa wakiyafanya. Pamoja na kujisifu kwao kote, walijisifu mno kwamba wao ni bora wa watu. Waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'u. Mayahudi na manasara walisema sisi ni wana wa Allah azza wa jalla, tena na vipenzi vyake. Wakajipa sifa nyingi mno ambazo Allah azza wa jalla zote akazibatilisha ndani ya Qur'an. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda au ma'dudat. Wakasema sisi hatutoadhibiwa na huo moto wa jahannama isipokuwa ni masiku machache tu tutaadhibiwa, halafu sisi tutoke, kisha waingie ummati Muhammad, waingie humo ndani ya moto wa jahannama, waendelee kuchomwa milele. Sisi tutachomwa siku kidogo tu za kuhesabiwa, ayyaman ma'dudat peke yake. Allah kalibatilisha hilo. Sasa Allah azza wa jalla atupa jawabu kwamba hawa waliosema haya yote wamelaaniwa, kwa maana ya kwamba sisi nasi ummati Muhammad, pamoja na hii sharaf, pamoja na hii izza tulionayo, ni lazima tusimame juu ya ile misingi ya izza na misingi ya sharaf na takrima ambayo Allah azza wa jalla ametujalia. Bila ya hivyo itakuwa ni tabu sisi ummati Muhammad, umma huu uliokirimiwa, kukaa na kutafuta tofauti iliyoko baina yetu na wale waliotangulia.